Harun Aydin, raia wa Uturuki ambaye alisababisha mtafaruku wa naibu rais William Ruto kukatiza safari yake kuelekea nchini Uganda, hii leo amesafirishwa hadi Uturuki masaa ya saa 11 asubuhi ya leo. Hii ni baada ya ubalozi wa Kenya kushauriana na ule wa Uturuki. Harun alitarajiwa kufikishwa kortini leo kwa tuhuma za ugaidi zilizokuwa zinamkabili.
Na tumeconfirm, tulikuwa tumesikia kuanzia asubuhi, lakini tulikuwa tunataka confirmation kabisa. Tumeconfirm ya kwamba wamemdeport kwa sababu hii mambo yote ni siasa. Kama vile nilisema kuanzia last week ya kwamba huyo mwekezaji Harun ninamjua kutoka kule kwao, na nikaomba ya kwamba kama anashikwa wanishike na mimi, na kama ni terrorist pia mimi ni terrorist. Na mnajua kuanzia juzi vile wamekuwa wakituzungusha. Sasa kwa sababu hii ukora ya siasa ya Kenya hii ndio mnaona sasa wameshindwa kumleta kotini, imebidi wamdeport.
Raia huyo wa Uturuki ambaye alikuwa akichunguzwa na polisi haswa kuhusiana na utapeli na kufadhili uhalifu na ugaidi alizuiliwa na maafisa wa uhamiaji punde tu alipotua Nairobi tarehe 2 mwezi huu kutoka nchini Uganda. Hii leo asubuhi maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi walimsafirisha raia huyo wa Uturuki Harun kupitia ndege ya Turkish Airlines hadi kwao. Harun alitarajiwa kufikishwa kotini hii leo kukabiliana na mashtaka ya ugaidi dhidi yake. Hapo awali, maafisa hao walimhoji Harun kuhusu idhini yake ya kufanya kazi nchi za Afrika Mashariki na biashara alizohusika nazo. Kulingana na maafisa hao, Harun alikuwa amezuru Kenya mara mbili bila kujulikana. Kuzuiliwa kwake kulisababisha cheche za kisiasa huku baadhi ya wanasiasa wakitaja kuwa unyanyasaji wa wale walio karibu na naibu rais William Ruto. Naibu Rais William Ruto alisema kuwa Harun ni mfanyabiashara anayeheshimika ambaye ana kibali cha kufanya kazi nchini Kenya. Ruto amelalamika hatua hiyo akikariri kwamba Mturuki huyo ni mwekezaji tu.
Want to destroy our country merely because you're fighting your political wars. Why don't you direct the political wars you have to the right people? Leave our businessmen alone.
Raia wa Uganda Paul Bamutaze ambaye alikuwa ameandamana na Harun kwenye ndege hiyo pia alikamatwa na kurudishwa Kampala, Uganda kwa kutumia usafiri wa barabara. Roger Muriuki, Look Up TV.